Kaze umuvyeyi wacu twubaha cyane kandi dukunda, turabasavye mu muhakayira buhoro buhoro mu mutekano ntangere, aze ngaha nawe nyene adushikirize agakemanyi yaje atuzaniye kuri uyu munsi wa none. Karibu muvyeyi wacu dukunda kandi twemera, karibu karibu. Ndabasavye mumwakirize takbira nyinshi nyinshi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Azza wa Jalla.
Ningeka. Naam. Nyakubahwa muserukira abakenyezi ba Kiislamu mu ntara nziza ya Bujumbura, nyakubahwa muserukira abakenyezi muri komine yagutse ya Bujumbura, banyakubahwa muserukira amashirahamwe, amazone, misigiti, banyakubahwa mwese muri rusangi, batumire bahire, subiye kubaramutsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Icivugo cacu, agaciro k'umukenyezi mu iterambere rusangi, duhereye mu rugo, mu kibano no muri jami. Icambere, twubake ubumwe bwubakiye ku iterambere ry'umukenyezi mu Burundi, twisunze ivyaranga abakenyezi b'intumwa zatubanjirije. Nk'akarorero, Asiya yari umukafirawuni, yapfuye adahemukiye Imana, kandi yari umuhanuzi mu rugo rwiwe. Akandi karorero, Sumaya radiyallahu anha yari intwari yemeye afira ibanga ku bwa Allah no kudahemukira intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe nk'umukenyezi umaze gukorera iki jamii ya Kiislamu? Ko Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadutegetse duhonyeze ikirenge aho yahonyoze hose, nivyo dukora bene data, duhonyoze ikirenge aho intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahonyoje, natwe tuke kwa kundi nivyo dukora. Wakina mama ndonye tunafanya change dukora ibiranga mitima yacu. Mwenyezi Mungu atuepushe, tuwe kitu kimoja wakina mama. Nituve muri kahise, tuve muri kahise, dukorere jamii, dukorere jamii yacu, dukorere igihugu cyacu cy'u Burundi, dukorere na jamii yacu ya Kiislamu. Dushimire Imana cyane cyane Allah subhanahu wa ta'ala, tukongera tukasabira idua mufti wacu na yabagabo Salumu, Imana ikomeze kumuzigama hazoba ari hose. Kubona ariwe yazanye ikintu cyo gushyiraho umukenyezi w'Ikisilamu muri COMIBU, kandi cyari igisata cyahoraga, ariko nta n'umwe abamufti bose bazaga, nta n'umwe yagiye ashirako igisata cy'umukenyezi muri COMIBU. Ariko Nayabagabo Salumu mufti wacu, Imana ikomeze kumuzigama, yatinye Imana ati Reka iki gisata cy'umukenyezi muri COMIBU arondegwe, ashigweho. Allahu Akbar, takbir. Wakina mama, ndi ijisho ryanyu, ndi umukozi wanyu wakina mama, ndagashumba kanyu. Ntimuzobure kumbwira ibibazo bibabujije amahoro, nkagiraho nanjye ndagishikana. Na kintu kinejereje wakina mama wa Rugombo. Imana ikomeze kubazigama. Kubona uno munsi ho banyakiriye ari abakenyezi bicaye hamwe bariyunga, mkafanya sadaka yenu, mkanunua uwanja wa milioni 300, pamekwisha fikia viongozi wakubwa mwa hii nafasi. Wakina mama, Mwenyezi Mungu awazidi kuwashika mkono, azidi kuwakinga na fitina. Kila mtakapokuwa mkifanya ibada, mnamwambia Allah anawajua nyinyi wote, kila mtu nafsi yake. Atakayetaka kuwasambaratisha, Allah wanamjungua mapema.
Takbir.
Hichi kitu kimenitia jalousie kuona mama Cibitoke cha Rugombo, vitu mnavyovifanya. Niko nyuma yenu akina mama.
Inshallah. Tuko pamoja.
Kesho kutwa msioni maajabu, taarifa na wapeni. Kuna banki itakuja kuwatembelea Kiislamu ili wawashike mkono, watakuja kuongea na viongozi. Ingine watawapatia mtaji kwa deni bila riba. Msiku za usoni watakuja kuwatembelea wakina mama, mtawaona.
Takbir. Allahu Akbar.
Nifuza yuko abakenyezi b'Ikiislamu twokorera hamwe twese, tukazokura ikintu kizokwitirirwa ic'umukenyezi w'umwisilamu mu Burundi. Hapana kimwe umugwi kanaka, oya, kizokwitirirwa c'umukenyezi w'umwisilamu mu Burundi. Tuzobishobora?
Inshallah.
Tutashikamana mkono kwa mkono, sivyo akina mama? Allahu Akbar. Ndafite umunezero, sinzi ingene mubona ku mutima wanje. Gisi mmenipokea wakina mama. Na nyie Mwenyezi Mungu, watu wa Cibitoke cha Rugombo nzima, yaumul kiyama Mwenyezi Mungu awaite kwa kuwapokea kama gisi mlivyonipokea heshima mmenipa.
Amina ya Rabbi, amin, amin, amin ya Rabbi.
Wakina mama, leo nimewatembelea. Nataka tuwe kitu kimoja wakina mama. Tujenge jamii ya Kiislamu. Tusifarikiane. Gukorera hamwe n'imigisha, gutandukanya naho ni imivumo. Si kweli wakina mama?
Ni kweli.
Tujenge jamii yetu ya Kiislamu. Mwana kina mama tutaweza. Ndabasavye. Ndazi yuko buri muntu wese hano yicaye hano hakuna asokuwa na matatizo. Kila mtu asokuwa na hili ana lile. Ninachowaomba wakina mama, naho uzoba ufise ibibazo bimeze gute, uwe na shida ya namna gani, irukira kwa Allah, irukira kwa Allah, azorangiza ibibazo vyawe ufise vyose. Nibazo kubeshe ngo hari umupfumu kanaka, oya, nta mupfumu asumba Imana, nta n'umurozi asumba Allah. Wiyegereje Imana Ugakunda Imana, urayiyumva mubiri wawe wose. Ndababesha abakenyezi wa Kiislamu. Ukimpenda Allah ukajimsikia hebo, ukampenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usishinde kutwa nzima hujamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishinda idadi 100 hata basi hata 50, 70 au hata basi 10 kusiku kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakina mama, tumpende Allah, tufate ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia tuyafanye, tutafaulu duniani na kesho akhera. Wakina mama, msishtuke kwa ameniita Jatijane. Mimi ni Mkatolika, nimezaliwa Mkatolika, nitwa Niyonzima Jane, maze kuba Muislamu Niyonzima Shani Jane, nikaendelea. Najua wengi wanashtukaga wakisikia Jatijane. Nilishaga, sijui nitasema namna gani. Wakina mama, nitwisige inyuma, nuzo kwisuzugure uko uzoba kuri kose. Abakenyezi turashoboye. Aho ubona ko ubishoboye, mungo mu rugo rwawe, onesha mfano mzuri, iyegereza Imana. Hakuna sokuwa na mitihani, matatizo ni mengi kibao. Wasiwadanganywa kina mama. Hano twese Allah anatujua. Kuna msemo anasema ukitaka kumjua mcha Mungu, mme amletie mke mwenza, ndo utajua mcha Mungu ni nani. Warusanze wambara nikabu na jilibabe anaitowaga. Yari afite inyifato y'Imana gutya agahinduka. Wakina mama, msishtuki. Mwenyezi Mungu aliwapaga kipaji wanaume, tuwaheshimu waume zetu. Na kikuomba ruhusa la kuoa mpe, usimkatalie. Ndo utajua imani yako ya ucha Mungu iko wapi. Kera bavuga ati muri Biblia ngo ntugire ngo kuvuga mukama mukama niko kwinjira mu bwami bw'ijuru. Imana iratuzi twese hano. Sivyo akina mama? Ndo pale nawaambia, ufite ikibazo kimeze gute? Hakuna sio kuwa na mtihani. Sisi wote hapa tugenda duchumbagira. Nasema uongo akina mama? Twiyegereza Imana. Ninachowaomba wakina mama, uko na mtihani wa namna gani? Amka usiku, Allah anateremka mbingu ya saba, anakuita. Nani anataka nimpe anayohitaji? Amka mwana mama, utaona raha ya tahajudi ya usiku. Bwira Imana ikibazo cha ufise mu rugo. Leo tunalea, tunazaa watoto, mara mtoto hakusikii. Ni bibazo huku na huku. Umuntu wese afite ikibazo ciwe arakizi. Irukira kuri Allah. Ntibazababeshe ngo twende kwa rumenye. Oya. Mwenyezi Mungu anatuona na anatujua. Mungu atayamaliza. Hakuna jambo linamfika mwanadamu isipokuwa Allah kufanyaje? Sivyo kina mama? Tulijua tutafika hapa saa 2, lakini kumbe Allah alitupangia muda, ndio mmetuona. Ndio maana niliwataka radhi mtusamehe kwa tumewachelewesha kina mama. Nawapenda sana tena sana.
Tunakupenda sana. Sini sana tu.
Wakina mama, Siku yoyote ile, yoyote ile atakuwa na shida yoyote ile ya jamii, matatizo, yifuza kuza muri COMIBU, ikibazo afise azomamagara nzomwitaba. Popote pale nitakufata. Nitakwambia nikute fasi fulani au nitakufata. Mungu amechagua kuna kile nafasi. Ndipo niliwaambia ndi umukozi wanyu, ndagashumba kanyu, ndakanu kagayitse. Nimekuja leo akina mama, shaka ko tuvugana, menye ibibazo vyanyu, menye ibintu mwifuza, nzobishikane. Nataka wakina mama sote tuamke, dukorere hamwe. Hari abifuza amakoperative mbalimbali, hari abifuza kurima indimo, korora, kushona, kufuma. Tunataka wakina mama wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu, wakina mama tuamke, dukorere hamwe, tuamke tugwanye ubukene. Kesho kesho kutwa icho wifuza gukora, usingoje kuhangaika lini wala nini. Amaboko yacu ni nguvu zacu, dukore ibyo bakoze intumwa zatubanjirije. Tuwe mfano kama mama yetu Bi Khadija radhiallahu anha,
Radiyallahu anhu.
mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yari umukenyezi w'umutunzi biteye ubwoba. Yafashe amatungo yiwe yose ayihereza Allah kwa mapenzi anampenda Allah, biciye ku mugabo wiwe intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati twara duteze imbere ubwisilamu mpaka leo. Mimi na wewe tumeshafanya nini? Wakina mama, mimi na wewe tumeshafanya nini? Tujitoweni, tutoe sadaka kwa ajili ya Allah. Tutaona mambo mengi wakina mama. Sadaka ni kitu kikubwa sana. Mkisikia mtu anakuta, bwana, pako fasi fulani kuna mgonjwa nini, usishite. Kiwa hauna, onesha nguvu zako. Sadaka ni kitu kikubwa. Leo akina mama tuko na jengo ikulu ya Kiislamu nchini Burundi. Tulikuwa hatuna biro. Leo akina mama tumeanzisha sakata, kila nyumba wanaingia mwisho wa mwezi. Limeanza mwezi wa 8, mwezi wa 9 na hivi mwezi wa 10 watu wanaingia manyumba ili 1000. Ndugu zangu akina mama, hivi ukimpa Mungu 1000 yako hii igihumbi cha marundi, uko na mume wako 2000, niko na watoto wawili watatu, inakuwa 5000 kumwezi, natoa 5000. Akisha ile hela yako mwanamama wa Kiislamu, ile 1000 yako njoo uone kwenye ipo, kwenye imelala. Mufti wetu na yabaga Busalu anasema yifuza yuko Waislamu wote nchini Burundi tuzokwinjire mu ijuru kubera kijya gihumbi cyacu.
Takbir! Allahu Akbar.
Mmesikia hiyo fikra? N'umwana wavyaye ruyoya rukivuka mlipie sadaka tunjaria. Maraha yalioje, unapelekwa kaburini, unaoneshwa ile 1000 yako. Wakina mama, tujitoe kwa ajili ya Allah. Ndabahimirije mwigishanye kominale wa Rugombo, mwigishanye abazonale namwe mbatu mu misigiti, mwigisha abantu kigihumbi gihumbi, bacitabire bacumve. Siku nyingine mnachukua hata kwa steri au hiasi, mnakuja siku za bikorwa rusange Jumamosi, mnakuja kutizama penye jengo limefikia, mnakuja kutizama kwenye ile elfu yako ipo. Wakina mama tutafika, tutaweza. Wakina mama, tutoweni sadaka kwa ajili ya Allah. Uko na matatizo ya marazi, una mgonjwa unauguza, mume anaumwa, ima watoto wanaumwa, uko na arabisha nyingi sana.
Chukua ile elfu yako, ile cha gihumbi chao, nuwia Allah, niondolee maradhi niko nayo, watoto wangu hawasikii, waondolee balaa nuksi watoto wangu, mabinti zangu hawajapata wachumba, wapate waume wema, kwenye masomo watoto wafaulu. Allah, niongoze watoto wangu waweze kwenye masomo. Mwenyezi Mungu atakuonesha maajabu. Ile sadaka yako kijya gihumbi cha uzobugitanze kubera Allah, ukakivugira ko ikibazo ufise, wakina mama mtaona maajabu. Mkono uliotoa ulibarikiwa na Allah. Unaambiwa toa mkono wa kulia, wa kusoto asijui, sivyo akina mama? Na kuna sadaka unazitoa dhahiri na zingine za siri, kisha unamwacha Allah peke yake akutangaze. Tumeelewana akina mama? Mungu atakufanyia maajabu ukitoa sadaka yako bila ria, bila kujionesha, bila kujifaharisha, ugatanga kubera Allah, ukamwiyumvamo, wallahi agukorera igitangaza utarukwiye kukimenya cyangwa kucuva mu buzima bwawe. Tunaambiwa hakuna maradhi yasiyopona mdunia, wasiwadanganye. Uwe na maradhi ya aina yote ile, toa sadaka yako kwa ajili ya Allah, nuia yale maradhi, wakina mama, utapona kwa ajili ya Allah, utapona. Maradhi yasiyopona ni maradhi haya: kifo na utu uzima, uzee, ila maradhi yote yanapona. Wakina mama, dukunde Allah, tumpende Mwenyezi Mungu. Ukweli wa kumpenda, kundimana uyiyumvemo, kundimana umushire kwenye kifua chako, muweke Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjaze, atakufanyia maajabu. Sadaka ni kitu kikubwa sana kina mama. Mele kwa mfano wangu mimi ahongeza hangaha. Kuna baadhi wengi walikuwa wananifahamu natembelea mabekie. Kuna yuko shanaona natembelea mabekie. Nilikuwa mjaniona? Watu wa Bujumbura ndo wanajua. Ulishaona mtu unakamatwa na kansere ya tumboni, unakamatwa na kansa ya miguu. Unatumwa nje, unaambiwa operation Burundi hakuna.
Subhanallah.
Unafanyiwa karatasi ya ministère de santé. Ikidodo cha mkubwa wa hospitali ministère, unapelekwa pafu, wanakufanyia passport hapo hapo, unasafirishwa unakwenda nje. Wakina mama, sadaka inamaliza maradhi yote.
Allahu Akbar.
Niko naonesha mfano faida ya sadaka wakina mama. Kesho wakiwatembelea manyumba kubera kigihumbi, usijibali, mpe Allah, ongea na Allah, mwambie matatizo ya maradhi yako, atayamaliza. Niliumwa mpaka nikaweka kwenye mabekie, miguu hata kupasuka. Naona kufika nje wanaanza maexame, waseme kama watakata mguu, kama watafanyaje. Kisha wanakuambia hawaoni ile kanseri ya miguu.
Allahu Akbar.
Unawaonesha karatasi kanseri ya tumboni depuis 2014, wanatizama wanaikosa. Akisha wanakuonesha uko na karatasi za nje za hospitali penye walikamataga yo maradhi. Unaulizwa vyagenze gute izi ngwara. Nije natanze ikintu kubera Allah, ndabwira Imana. Muri hadisi intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati dushaka kwivuza ingwara zacu kuko twakira ingwara zacu dutange sadaka kubera Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Natanze sadaka, hari ikintu nahaye Imana, mbwira Imana nimalizie maradhi yangu, ondoa maradhi yangu yote Allah, nkuko wabivuze. Yarankoreye igitangaza, alinifanyaga maajabu akina mama. Mnasema maradhi kama ni makubwa, mmesikia wakina mama. Wakina mama, tumpende Allah, tumpendeni Mwenyezi Mungu, tumpendeni, tutaona mambo mengi sana atatufanyia Allah. Mmesikia akina mama?
Ndo naonesha faida ya kutoa sadaka. Toweni kwa ajili ya Allah, wakina mama, Mwenyezi Mungu atawafanyia maajabu. Toweni sadaka kwa ajili ya Allah, na ukitoa ongea na Allah, atayamaliza wakina mama. Sina mengi ya kusema, naishi hapo akina mama. Ni muda wa kusikia matatizo yenu, na mimi niyafikishe. Nawapenda sana tena sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.